Kunusurika ni mapenzi ya Mungu, na kikubwa zaidi kilichonifurahisha ni kwamba alikuwa anakwenda kutimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere ambaye mwasisi wa taifa letu juu ya mradi mkubwa wa umeme wa Rufiji. Kwa hiyo kama ni mdau wa maendeleo akaona amsapoti Mheshimiwa Rais kwa kutimiza ndoto ile ili aende, na baadaye akakutwa na mtihani ule. Lakini kilichonipa faraja zaidi ni mara ya kwanza nilipoenda kumuona yupo Muhimbili. Kwa hali ilivyo, Sheikh Azim na marafiki waliokuwa nao alikuwa na uwezo kabisa kwenda kutibiwa London au kwenda kutibiwa Marekani, lakini akaamua kwenda kutibiwa Muhimbili, na pale Muhimbili ndio unaona alama ambayo aliyoiacha Mheshimiwa Rais kitendo alipoingia madarakani kwenda kuboresha kwanza hospitali ya Muhimbili. Faida yake tunaiona kwamba leo kakangu Azim ameenda kupata tiba pale na hivi sasa amerudi nyumbani yuko mzima salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikasema leo nije kumuona walau kumpa zawadi hiyo ya kumshukuru Mungu kama sadaka. Lakini kubwa zaidi, Mzee Azim ni mshauri wetu, ni kwamba ametushauri mambo mengi kwenye manispaa ya Ilala kama unavyoiona inavyopiga hatua kimaendeleo, na hata ugeni wa kesho kutwa wa SADC, yeye amenipa mawazo namna gani naweza nikashauriana na mkurugenzi ili kuboresha na wananchi wapate benefit za kibiashara ujio wa ugeni huo, na mawazo yake tunatumia na matokeo mtayaona siku ambayo tutafanya visiting katika kuona yale maandalizi ya SADC.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtihani mdogo, ingeweza kuwa kitu kikubwa. Lakini nashukuru vile vile, nashukuru serikali kwa ajili nilipopata ajali ilikuwa kama kilomita 100 kutoka barabara kuu, lakini kulikuwa na zahanati wanaita sijui kama ni zahanati ya kata au ya nini, ndio kulikuwa na ambulance pale, nikapata nafasi. Kama serikali isingekuwa inafanya jitihada, basi labda ningekuwa mambo mengine. Kwa hiyo nawashukuru wale ambayo walinihudumia pale kwenye ile kijiji, baadaye wakanipeleka kwenye hospitali nyingine, na huko vile vile nawashukuru madokta ya hospitali. Baadaye niliamua kwenda Muhimbili. Muhimbili nilienda kwa sababu moja, naamini kwamba kuna madokta wazuri sana Muhimbili, na vile vile kuwaonesha kwamba sio kitu cha uwezo. Ningeweza kwenda Aga Khan, ndugu zangu waliniambia kwamba wanipeleke nje, lakini mimi nilikataa. Nilisema kwa ajili naamini, na kila siku mara nyingi watu hawathamini, wanadharau kitu cha nyumbani, wanapenda cha jirani. Kwa hiyo nilisema hapana, niwe mfano ili niweze kuwaonesha Watanzania kwamba hapa Tanzania vile vile tunayo hospitali ambayo inaweza ikasaidia kututibu, sio lazima sisi tuende nje. Nawashukuru madokta Muhimbili kwamba wameweza kunitizama vizuri, na hati nzuri wageni wengi walikuwa wanakuja, wengine wanatoka nje, lakini wakashtuka sana kuona hospitali ya Muhimbili ilivyokuwa nzuri na ilivyokuwa kubwa. Watu wengi huwa hawaioni hivyo, lakini imekuwa vizuri kwamba na wao wakaweza kushuhudia kwamba tumebadilika. Matibabu zaidi nimepata Muhimbili, na matibabu yake hasa ni kulala tu, hakuna kitu nyingine ambayo nimepewa. Lakini unapoelekezwa na mtu na mabingwa ndio muhimu. Kwa hiyo walinipiga MRI na nini, kwa hiyo wakaiona kwamba kuna mfupa mmoja ambao umepata ufa. Kwa hiyo wanasema siruhusiwi kukaa, nilale miezi 3 hivi, lakini naweza nikatembea, lakini kukaa wamenikataza. Kwa hiyo ikabidi niendelee. Dawa yake ni kulala tu, dawa yake haina vidonge wala nini. Vidonge ni kwa ajili ya maumivu tu. Shukuru kwamba maumivu yamepungua sana.
Naitwa ndugu Mohamed Sachu, ni mdogo wake Azim Dewji. Nashukuru sana kwa mheshimiwa na nyote mliohudhuria hapa kutusaidia na kumwombea ndugu yetu Azim Dewji, na nashukuru sana kwa mheshimiwa kutupatia sadaka ya mbuzi. Nakushukuru sana na serikali pamoja kutusaidia na kutuangalia vizuri sana.